Tumeshinda goli 2.
Kila mtu abaki na goli.
Kwa hiyo
Yule pale muulize.
Au tutoe.
kwenye uchaguzi hapo ulizingatia nini Eliud?
Mimi nilikuwa nazingatia timu yenye uzalendo, lakini pia timu yenye mazoezi, na tumetoa mchezaji nchi za nje. Tuna mchezaji wetu ambaye anachezea mataifa makubwa, alafu pia kikosi tulikuwa nacho kipana. Sijui kuhusu kikosi cha ndugu yangu hapa.
Kwamba kikosi chenu nyewe kwa kipana.
Kilikuwa kipana kama ambavyo umeona, tumefanya sabu nyingi sana.
Kuna tofauti ya kuwa kipana na kikosi kinene. Nyie mlikuwa na kikosi kinene.
Unaona ulikuwa
Ila wewe ndio ulikuwa na kipana Eliud.
Mimi nakuwa kocha, yani kwamba alikuwa akitoka mchezaji anaingia mchezaji anaingia mchezaji. Na kipindi cha pili tunataka tufunge magoli matatu. Kuna moja refa ile amekanafikia kuiona ile ilikuwa penalty. Ya. Kwa hiyo tuseme zama ukweli, sisi kama team Frida Amani tumeshinda goli 2.
Nyinyi lakini
Frida mwenyewe kagusa, amegusa,
Huyu hapa Frida, huyu hapa. Sisi tumeshinda 2. Yes.
nakwambia eti timu Frida Amani mmeshinda goli.
Tumeshinda 2, wewe unaona tumeshinda ngapi? Tunaongea ya kwetu.
Sio mmetoa tumeshinda 2.
Ya, tunaongea ya kwetu yanayotuhusu.
Hao wengine haituhusu, sisi tumeshinda 2.
Tumeshinda goli 2. Kwa Na nani tena?
Mlitanguliwa.
Wewe jamani, mbona kuna watu waliingia wengine. Sisi mbona tunasema tulishinda goli 2 jamani, nafafanua huyu mwe huju. Hebu wewe. Nani muulize huyu.
Kipotoshi, nyinyi mlianza kufunga, hawa ndio wakafuata. Nyinyi mliwazidi wapi alafu mkaja mkazidiwa wapi?
sabu, umeona tumefanya sabu, tutaka kila mtu aweze kucheza.
Tuongee uongo. Mmetoa hadi kipa, kwa hiyo timu mpya.
Yeah, tumetoa kipa ndio tatizo imetokea hapo, lakini timu ya kwanza ilikuwa very strong.
Ya.
Yeah.
Kwa hiyo msingefanya sabu?
Liki, oh nani?
Tungewapiga. Roger.
Roja. Njoo.
Sasa Roja
Bwana njoo bwana. Njoo Roja bwana. Roja njoo bwana.
Huyu hapa ndo
Njoo. Huyu yeye alikuwa ni daktari huyu hapa.
official. Alikuwa daktari wa timu.
Alikuwa daktari wa timu. Roja bwana, hebu unazungumziaje jinsi ambavyo timu Frida Amani tumeshinda goli 2 leo?
Roja anafanyiwa interview na yeye.
Mimi nimekuja kuchukua habari. Hapo mboga mimi sio shabiki bwana.
Yes. Wewe unaoneje? Wewe umeshuhudia eti wewe umeona Frida imeshinda goli 2 haijashinda?
Mimi mwandishi wa habari. Wewe acha miusho.
Ongelea ya timu Frida, achana na timu nyingine.
Oya, unajua nini? Hao watu Wanyakyusa wanakuja kutusumbua sana mjini hapa.
Kwa hiyo jamani, tuwaambie tu wa Tanzania, tunashukuru sana kwa support. Hii inaitwa Amka Malkia, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kusupport dada zetu jamani.
Frida hatujamuona.
Kumbuka Frida nani?
Hata ananiliu. Mrs. Sukari hapa.
Sasa utaanza kucheza na mke wako. Itakuwa tutazunguka naye kila siku.
Tunazunguka naye kwenye kikao.
Ni nguo. Tukuchoka lori. Wewe nani? Mbona uji na Mrs? Wewe na mume wako mmefanya kazi moja. Haya, oji asije akakufokea nyumbani. Ni oji shemeji.
Hatujamuona mama.
Hamjamwona mama?
Yuko
Anapika, ina maana nirudi nyumbani nikakae na njaa. Sasa atanipikia nani? Sikuoa watu wa guide kwamba tuzurure naye. Au nakosea mdogo wangu?
ni kweli.
Ya, kwa hiyo jamani tuseme tu sisi kama team Frida tumeshinda. Tunawapongeza pia timu hii kwa kuleta watu uwanjani kwa sababu wangeweza kukimbia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tuendelee kusupport jamani kwa sababu kinachofanyika hapa, kinachopatikana hapa kinakwenda kusaidia wanawake na wasichana kwenye nchi yetu.
Lakini pia wategemea hata sisi wenyewe tukapiga game yetu ya timu Eliudi na Kipotoshi,
Yeah. Wategemee, yes. Na sisi hiyo ndio tuwaambie.
Tunaanza.
Sisi itakuwa sio kwa ajili maana mwanaume sema kwa ajili ya kuchangisha kwa ajili ya wanaume imekaa vibaya.
watu wakaja hapa.
Ila sisi tutacheza pia timu Kipotoshi na timu Mimi, ambapo tumesema wasemaji yoyote ambaye atakuwa na neno. Tutaajiri wasemaji wengi, tunakwenda kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo mechi inakuja kuelekea
Kila timu wasemaji watatu.
Kuona Ahmed Ally, wakina Ally Kamwe, wakina Shimuia.
Wote utaona
wote, yani kikubwa tu mtu awe yuko hai. Yani tutashirikisha yoyote yule. Si mechi yetu inakuja ya Waisa ambayo itakuwa timu Kipotoshi na timu Mimi, so wakae tayari.
timu Eliudi.
Tutegemee hivi ligi ilivyosimama, tutegemee kuona timu yako inakuja.
Tena sio mtegemee ni itakuja we au tangaze kabisa, tutangaze kabisa.
Itakuja soon tu.
Mtangazeni kabisa, mtupe exclusive sisi hapa.
Sasa itakuwa ni exclusive bado najaribu kuna nilio watu.
Ya.
Mtupe sisi hapa exclusive.
Tayari.
Tutawaita nyie.
Tutawaita, hautaki kula hela.
Hutaki kula hela wewe.
Kila la heri.
Tunashukuru sana, asante sana. Shout out. Njoo.
90 za Aisha Masaka na Frida Amani zimetamatika. Kwanza ulikuwa upande wa nani?
Nilikuwa upande wa Aisha.
Nilikuwa afu kama nilikuwa naona kwenye bench kule.
Nilikuwa kule nashangilia sana.
Lakini mkafanyiwa comeback.
Sasa comeback si wamejipanga vizuri, mashambulizi kama watu wamerudi, tumetoka draw draw, sio mbaya.
Lakini hamkutegemea matokeo hayo.
Hatukutegemea sisi tujue inamalizika 2-1.
Ikawaje sasa?
Wamekuja kupindua meza dakika za jioni. Lakini mechi ya kirafiki tumefurahi kwa pamoja, mambo yameenda vizuri sana. Frida na Aisha kuwakutanisha pia wachezaji wa huku na huku, wadau, hivyo.
Imekuwa nzuri.
Imekuwa nzuri sana.
Hii tutegemee kuna Aisha Masaka na Frida Amani ni wanawake ambao wameungana. Kuna wewe Asma na Mama Chanja, marafiki wazuri sana.
Na Machanja.
Tegemee kuona siku moja hii nayo.
Inshallah, kwa sababu pia comedian wenyewe kwa wenyewe tutabidi tujitenge, kwa kuna timu Asma na timu Mama Chanja. Alafu Tuje uwanjani tuonyeshane mabavu sasa.
Sasa itakuwaje hiyo siku?
Ndio mtaona siku hiyo sasa kitakuwa kimbembe.
Kama Frida tu mwenzako pasi imemshinda
Na alikuwa ana wasiwasi sana licha kuwa na wachezaji wazuri. Na sisi tutajipanga hivyo hivyo.
Mama Chanja, mama Chanja anakuta Mama Chanja. Tuna jamani nyinyi mmezidi mno kufuatana. Asma Amlisi leo mlizidiwa wapi na wenzenu?
Na hisi tu ni mfumo wa mwishoni. Kocha alivyokuwa anafanya sabu, anaingia hao, anaingia, anaingiza wazuri zaidi, wazuri zaidi. Then combination inabamba, wakarudisha.
Hatujamwona Viki.
Nadhani atakuwa kwa majukumu mengine, nadhani watakuwa kwenye mambo ya safari safari.
Kwa sababu tumezoea kuwaona naye.
Nadhani mambo ya safari.
Ligi imesimama sasa. Ligi imesimama.
Ligi.
Na nyinyi najua ni shabiki wa Simba. Simba mmekosa ubingwa wa
Mimi mambo ya Simba kabisa nataka kuongelea.
Sasa tuzungumze kidogo kwa sababu we shabiki wa Simba,
Yeah. No. Hapa tunaongea no. Hapa ni Aisha na Frida.
shabiki wa Simba afu ndo ile kombe sasa limekuja hadi nyumbani na
Liliniuma lile limekuja hadi nyumbani afu tumelikosa.
CRDB pia kule mmetolewa kule CRDB. Kwa sababu tutegemee tu kuwa mnasubiria NBC peke yake.
Tuseme inshallah kikubwa uzima. Nadhani nikafa kesho na hayo NBC nisiyaone.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.